Wewe ni nani?
Naitwa Dr. Mark Waziri, mganga mfawidhi mheshimiwa.
Haya, ndio huko pale.
Ndio. Kitete kama mfawidhi.
Ah, okay, tupe majibu.
Ya. Kulikuwa na swali la kuhusu referral kwa wagonjwa.
Ndio.
Sisi kama hospitali ya rufaa mkoa wa Tabora tuna jukumu la kuwasafirisha wagonjwa.
Ongeza microphone, shika microphone.
Sisi kama hospitali ya rufaa mkoa wa Tabora tunawajibika kwa kuwapa matibabu, lakini na kuwapa rufaa.
Shika basi vizuri microphone.
Ndio.
Tunaomba uongee tukusikie.
Kwa sababu nilikuwa ndo nimeifika, labda niambie shida hiyo ya rufaa ni shida gani niweze kulijibu mheshimiwa, kwa sababu nimetoka hospitali.
Ni hivi. Wananchi wanalalamika wakienda Kitete Hospital, Kitete wanaugua pale, wanatibiwa, baada ya muda wanaambiwa inabidi tukulifae hospitali nyingine, na hospitali wanaopewa ni ya kupelekwa Mwanza, na ile hospitali wanaopelekwa Mwanza wanalazimishwa, na wakienda kule kwa uchunguzi wao nyinyi mnapata pasenti.
Ndio. Ndio mheshimiwa. Ndio. Ndio mheshimiwa. Bugando mheshimiwa. Ndio. Sawa mheshimiwa. Naomba nijibu ile swali. Sisi hospitali ya rufaa mkoa wa Tabora tuna jukumu la kuwatibu wananchi wa mkoa wa Tabora, lakini pia pale panapokuwa na changamoto kwa muundo tunawapeleka Bugando, Zono, Benjamin Mkapa na Muhimbili. Lakini kama sisi wataalamu tunafuata taratibu za taaluma yetu. Tunapompeleka mgonjwa Bugando anahitaji kwenda Bugando, lakini hakuna issue ya kutoa hela wala whatever kama wanavyosema, lakini ni taratibu za hospitali. Kwa hiyo iko hivyo mheshimiwa.
Wala hata msio na shaka, msio
Ndio. Ndio.
Kuchunguza swala hili
Yeah.
sikilizeni basi, mimi nawasaidia kuwaulizia maswali na mimi mwenyewe najifunza, si ndio?
Ndio. Ndio mheshimiwa.
Tumepata bahati ya kujifunza, tunampata mtaalamu, tunamuuliza maswali, tukilielewa jambo tunakubali kwamba hili ni kweli tumelielewa, si ndio? Kwani la umeme si tumelielewa? Umeme unakatika, lakini tumeelewa, tumeamua kuvuta subira, si ndio? Haya, mganga mfawidhi, hebu tuambie, una Benjamin Mkapa ya Dodoma,
Ndio mheshimiwa. Ndio. Ndio mheshimiwa.
una Mwanza Bugando, na nyingine ipo umesema una Muhimbili Dar es Salaam.
Bugando mheshimiwa. Muhimbili. Ndio mheshimiwa.
Unaweza ukatuambia kwa rekodi ya miezi mitatu nyuma, wapi paliongoza kuwa na wagonjwa wengi waliopelekwa?
Ndio. Asante mheshimiwa. Kwa sababu kama nilivyosema hapo awali, hospitali ya Bugando ni ya kanda na Benjamin Mkapa ni ya kanda, lakini kwa ukaribu Mwanza ni karibu, Benjamin Mkapa ni mbali, lakini pia kwa kuona huduma kwa wananchi wa mkoa wa Tabora mheshimiwa.
Yaani kutoka hapa kwenda Mwanza ni karibu kuliko kwenda Dodoma.
Ndio. Ni kweli mheshimiwa. Kinaongezeka. Lakini mheshimiwa, kwa kuona umuhimu wa wananchi wa mkoa wa Tabora, wiki iliyopita tuliweka kambi ya madaktari bingwa kutoka Jakaya Kikwete wa moyo wakaweza kusaidia.
Hizo story acha kwanza.
Ndio.
Wewe haujasikia taarifa ya haya malalamiko.
Ndio. Hizi sijasikia kwa sababu sisi mheshimiwa, sisi ni madaktari.
Yaani hivi, hujawahi kusikia malalamiko ya watu wanalalamika wanalazimishwa kwenda Mwanza?
Ndio. Hapana, kwa sababu mheshimiwa, pale ambapo tunapowapa rufaa.
Basi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, fanya kitu kimoja rafiki yangu.
Ndio.
Unda timu yako, chunguza. Unda timu yako, chunguze uone kweli kuna haya malalamiko ya ukweli. Na akibainika ya ukweli basi unachukua hatua. Akibainika ya uongo pia waambieni wananchi kwamba acheni kusingizia madaktari wetu, si ndio?